Tunataka watoto wapatikane na tunataka maaskari wote waondoke. Kama hawawezi kazi waondoke, kwa sababu hawawezi kazi na walindi.
Shida ni moja, watoto wanakuawa, wanatekwa, hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kufika hapa.
Hatutaki watoto, tunataka watoto wapatikane. Watoto wanatekwa, lakini wao hawapati.
Leo wananchi wameandamana wakidai kwamba kuna upotevu wa watoto, lakini mimi kama mkuu wa wilaya nimekuwa hapa kwa miezi takriban mitatu minne tangu mwezi wa tatu tarehe 9 nilivyoteuliwa, sijapata tukio la kupotea kwa watoto. Hili ndio tukio la kwanza katika kata yetu ya Lamadi. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba pamoja na tatizo kutokea, lakini wananchi hawapaswi kujichukulia sheria mkononi. Mmeona athari zilizotokea, wajumbe wakuu wamepigwa, mimi nimepigwa mawe, kituo chetu wamejaribu kuchoma kituo. Kwa hiyo madhara ni makubwa. Ni vyema kukaa chini kuongea na kujua tatizo ni nini na kuchukua hatua ya pamoja, lakini kujichukulia hatua mkononi sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu. Leo mnaona mabomu yamepigwa ni kwa sababu walizuia magari yote, wakawa wameanza kuharibu miundombinu mbalimbali ya serikali, lakini wakaanza kuharibu hata vitu vya watu binafsi, maduka wameanza kupiga, kufungua, kuiba, lakini mabasi ambayo yalikuwa yanatoka Mara, yanatoka mikoani kupita hapa walikuwa wameyazuia, na nyinyi mmeshuhudia mabasi yamepigwa, yamevunjwa vioo. Sasa sisi kama serikali hatuwezi kukubali, hatuwezi kabisa kukubali, na nchi hii ina utaratibu, lazima kila kitu kifate utaratibu. Kuna tatizo, zipo mamlaka, wapi tupeleke, tuwasikilize, tutatue kwa pamoja. Lakini mpaka sasa hivi hakuna, nitoe tamko kama mkuu wa wilaya, sijapokea taarifa kwamba mtu amekufa. Hakuna mtu aliyekufa. Yanawezekana yapo majeraha madogo, baadaye tutapomaliza operation tutatoa taarifa kamili sasa ni madhara gani ambayo tumeyapata, lakini mengine ndo haya yanayoonekana. Mpaka sasa hivi tumewakamata watu 108.